Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Yes, I wish boy VD vidoboy.com babake na je. Bwana leo nimetoka huko ulipotoka huko, nimekuja kwa Dogo John. Maana anasupport vipaji vingi sana na ibua vipaji ambavyo vipo chini, mwisho wa siku vinaenda juu. Tanzania wenyewe mnakuwa mnatoa comment zenu. Bwana Dogo John, inakuwaje?
Unyama sijui.
Safi kabisa.
Yeah.
Hebu tuambie bwana, kwa nini unaitwa Dogo John?
Ni jina ambalo nimelipenda.
Jina lako la kuzaliwa ni nani?
Naitwa John Steven John.
John Steven John.
Yeah.
Okay, unasoma darasa ngapi au kidato cha ngapi?
Mimi niko darasa la 5.
Darasa la 5.
Yeah.
Okay. Kwamba mziki ambao unaupenda sana katika Bongo Flava na Singeli, unapenda mziki gani?
Mimi napenda yote yote na yote mimi na focus, siwezi nikasema napenda singeli au napenda Bongo Flava. Hujui kipi kitakutoa, kwa hiyo vyote na focus navyo.
Okay. Na kitu kikubwa ambacho nahitaji kujua, nyimbo gani ambayo watu mashabiki zako wengi sana ambao wanapenda sana kuisikiliza? Yani wengi sana wanaipenda sana.
Mganga nyingi kiufupi. Nikiachana na mganga naoa, naoachia. Sasa hivi ndio na trendi na zipo nyingi kiufupi, mwaka hivi yani dunia da. Kwa hiyo watu wanazikubali.
Okay. Na hadi sasa hivi kwamba umesema unasoma darasa la 5, si ndio? Kwamba nihitaji tena kujua kwamba maisha yako ya nyumbani yapoje na shule na mziki pia umewekaje kaje?
Hayo maisha mimi nimeyapanga vizuri, ambayo vitu vyangu tu nafanya vizuri, hamna shida yoyote. Kwa hiyo maisha ya nyumbani yako vizuri, hata kwenye muziki wangu niko vizuri, hata kwenye masomo pia niko vizuri.
Okay. Na unategemea baadaye kuwa kama msanii gani?
Natamani kuwa kama Diamond. Ya Dulla Makabila, Meja Kunta, hivyo yani nakubali sana.
Msanii mwingine nani? Hadi sasa hivi uongozi unaokusimamia upo?
Kwa sasa hivi upo ya.
Upo eh?
Ya.
Na upo nao vizuri sana.
Ya.
Na hujawahi kupata changamoto yoyote katika muziki wako labda mdogo wangu?
Sijawahi kupata, niseme tu ile kweli, sijawahi kupata changamoto yoyote kwenye muziki wangu tangu naanza.
Okay. Na kikubwa zaidi ninachoangalia sasa hivi kwamba vipaji vipo vingi sana mtaani, na ndio maana nikaamua kukutafuta mdogo wangu kwamba wimbo wako wa Naoa, si ndio mpya?
Ya.
Wimbo wako Naoa, kwa nini umesema unaoa bado mdogo?
Lile kiufupi ni kama idea tu, lakini pia ni fundisho kwa vijana ambao wanakimbilia kuoa kabla ya umri wao, wanakimbilia mapenzi. Yani hivyo yani. Kwa hiyo mtu anakimbilia mapenzi kabla umri wake, wanaacha shule, wanataka vile vitu. Hapana, iko hivyo. Someni, hayo mambo yapo tu. Kwa hiyo mimi nimeimba vile, nimetoa idea ile kwa ajili ya wale wanafunzi, watu vijana wanaokimbilia mapenzi kabla ya umri wao.
Okay. Na haija kutokea siku moja labda umekaa shule hivi labda mtu labda akakukwaza labda akasema wewe msanii hivi na hivi na hivi unalinga, haija kutokea kitu kama hicho?
Kimetokea, lakini kwa wanafunzi wenzangu.
Okay.
Ya, wametokea, anasema sijui dogo achana na mziki, mziki utakusaidia nini? Kwa hiyo mimi namchukulia maana yeye hajui mimi napata nini, nafaidika nini kwenye mziki. Kwa hiyo mimi naachana naye tu, namsikiliza, akimaliza kubobwanya basi. Kwa hiyo mimi siwezi nikabishana naye maana najua mziki napata gani, faida gani. Yeah.
Baba na mama wapo?
Wapo.
Katika baba na mama mtu gani ambaye anakusupport sana katika muziki wako?
Kiufupi familia yetu ya kawaida, kwa hiyo siwezi nikasema baba na mama wanasupportije. Hapana, mimi wamenipa tu baraka zote za kufanya mziki.
Okay. Msanii umesema unampenda Diamond pamoja na Dulla Makabila.
Yeah.
Ushawahi kumcheki msanii mmoja hapo labda kumuomba labda ufanye naye nyimbo ukaambia bwana uongozi wangu naomba nifanye nyimbo na msanii fulani ambaye namkubali?
Yeah, Meja Kunta alinicheki. Yeah, akasema dogo tufanye ngoma. Nilimtafuta, akawa anampigia simu mpaka sasa hivi yani sioni kilichoendelea.
Bwana ndugu yangu Meja Kunta, tunafanya kazi sana. Dogo amekucheki. Na asha kusema bwana tukutane studio au labda ukimpigia simu apokei.
Yeah, mimi nimeongea naye sana na akasema kabisa tukutane studio, lakini kipindi hicho niko Morogoro sasa. Kwa hiyo ikawa shida, mimi nikamuelekeza, lakini siku hiyo nikamwambia blaza, mimi nataka nije, nipe location, mpaka pale hatujawasiliana tena.
Nani Meja Kunta?
Yeah.
Bwana wasanii kipaji hiki hapa mnavyoona, kama mnavyoona wasanii wengi sana wanainua. Kama unavyoona Mama Amina sasa hivi yupo training sana, anafanya vizuri na nyimbo yake iwapo achia bodi achia bodi imeenda mjini. Dogo John huyo hapa hiyo.
Msanii amekucheki, msaidie collaboration, maana yake anafanya kitu poa sana. Maana yake nenda YouTube pale mtafute Dogo John, si ndio hivyo?
Yeah.
Mtafute Dogo John utaona kazi zake nyingi sana, maana anafanya mziki mzuri, maana yake ashasema kwamba yeye anafanya mziki wa aina yoyote, huo Bongo Flava, huo Singeli, maana yake huyu ni mtu ambaye amekamilika katika sanaa yake ya nini, ya mziki. Bwana, nizungumzie kwamba kitu gani ambacho hadi sasa hivi unakihitaji sana kwa Watanzania, ambacho unadai iwapo siku moja naomba sana Tanzania 1 2 3, kitu gani ambacho unakihitaji kwa Watanzania, uambie hapo sasa hivi.
Gevido TV Singeli mabegani.
Mimi ninachowaambia Watanzania wazidi tu kiufupi, wazidi kunifollow, ya wazidi kucomment, mashabiki zangu wale wote. Kwa hiyo mimi nataka support yao sana sana tu, na waendelee kunifollow kiufupi.
Yaani kiufupi unahitaji support kubwa sana kwa Watanzania.
Yeah.
Na hadi sasa una umri wa miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi na umri wa miaka 12.
12. Na matokeo yako ya darasani yapoje?
Yako vizuri, ndo kama hivyo tunabukua. Ya, kwa hiyo tunajitahidi shule, so una focus na mziki afu shule unafeli, hapana, ipo hivyo. Kwa hiyo itabidi kote uwe na akili.
Umesema unatokea Morogoro.
Morogoro sitokei huko, bali nilienda tu kwa uongozi wangu kusalimia mara moja. Wakarudi. Kwa hiyo sasa hivi wako Dar, kwa hiyo na mimi nipo Dar.
Kwa maana yake wazazi wanakaa wazazi
Wazazi wako Tanga.
Tanga.
Yeah.
Ulikutana vipi na uongozi wako? Au uongozi ni ndugu ambao wanakusupport?
Hapana, walikuja Tanga kule, nikawa nimepanda stejini, wakaona kabisa huyu dogo ana kitu, wakanichukua mpaka sasa hivi niko hapa.
Uongozi kwa maana yake uongozi wako unakusimamia vitu vizuri zaidi au kuna changamoto? Maana wasanii wengi sana wanapata changamoto kwenye uongozi. Wewe kama wewe uongozi wako unauzungumziaje?
Uongozi wangu mimi kiufupi wananisupport kwa kila kitu na wako vizuri kiufupi, hamna changamoto zinazotokea. Kwa hiyo uongozi wangu mimi uko vizuri na nasimamia vizuri.
Uongozi wako ningemaanisha kwamba nimeona kuna blaza umekuja na ni nani yako, ndo boss mwenyewe, ndo manager au ni nani?
Hapana, huyu so meneja, bali kiufupi kama meneja msaidizi.
Kwa maana kuna manager official kabisa ambaye anaitwa nani?
Wanamuita Ramdi.
Lamdi.
Yeah.
Na mawasiliano yake ya simu najua?
Yeah.
Hebu yataje. Bwana, namba za simu za meneja yake Dogo John. Ukitaka kumcheki, hebu namba za simu hizi hebu zitaje.
06 87 45 55 58.
Rudia tena.
07 06 87 45 58 45 55 58.
Anaitwa Dogo John. Dogo John, tumetoka huko tulipotoka. Sisi ndio maana nikasema Tanzania tunaibua vipaji vingi sana vya muziki wa aina yote. Maana yake kitu kinachokifanya hiki, maana yake kwamba kuna watu ambao wanatokea katika maisha duni sana, wapo chini sana. Maana yake kwamba natumaini kwamba nikifanya interview na msanii kama huyu hapo baadaye akifanya vizuri sana mtandaoni, natumaini nyie ndio watu ambao mna support wasanii kama hao wachanga. Maana yake nikiwaletea kwa wenyewe mnampokea vizuri kama wasanii wengine mnavyowapokea. Dogo John, kwamba Dogo John, akaunti zako za mtandaoni ni jina leo unatumia?
Mitandao yote ya kijamii mimi natumia Dogo John.
Dogo John.
Yeah.
Maana yake tukimaanisha mitandao gani na mtandao gani?
Mitandao YouTube, Instagram, TikTok. Yaani kiufupi mitandao yote ya kijamii inapatikana.
Ndugu wangu unajua sana kujielezea mpaka unaniogopesha.
Kwa nini?
Yaani unajielezea kama yaani maana yake unajielezea kama msanii ambaye tayari kashakuwa star mkubwa sana. Kwa nini unajiamini na nini mdogo wangu?
Lazima uwe na confidence. Ukishakuwa msanii lazima hivi vitu uwe navyo imara, yani uzoee kile kitu. Kwa hiyo mimi nishazoea vitu kama hivi.
Okay, ushakupata show usiku? Show ya kwenda kuimba, kuperform sehemu?
Nimepata tu labda saa 6 mpaka saa 5 nimemaliza show.
Saa 5 mpaka saa 6. Maana yake kwamba una limit muda.
Chelewa sana saa 7 basi.
Okay, maana yake una limit muda kwa kupumzika kama kijana mdogo.
Ya, na hata pia umri wangu watu labda watazingua kiufupi, kwa hiyo itabidi ni perform muda gani na muda gani.
Wewe kama wewe kwamba unazungumziaje wale watu ambao hawawapi support vijana wadogo kama nyie?
Watu kama wale, yani sijui hata nisemaje, sema waendelee sana jamani kutusapoti. Kuna wengine labda nakuona kama huyu ajua atatupotezea muda, ama haiko hivyo. Kwa hiyo itabidi kama mtu ana kipaji msapoti, so umlingelingie nini, hapana, haiko hivyo. Kwa hiyo msapoti mtu. Ya.
Tupe akapela nyimbo yako ambayo unajua kabisa hii unaipenda sana. Nyimbo hii moja tu. Tuanze na Singeli, Bongo Flava.
Mimi sinaga nyimbo ambayo naipenda, kwa hiyo zote mimi nazipenda, kwa hiyo siwezi nikabagua hii na hii, hapana.
Okay, nyimbo gani, nyimbo unaweza kaanza Singeli au Bongo Flava katika nyimbo kutuimbia?
Mimi naweza kaanza tu nini Bongo Flava au Singeli.
Okay.
Wewe chaguo lako.
Okay, mimi naomba tuchagulie, tuanze na Bongo Flava kwanza, afu tukisha tunamaliza Singeli.
Naoa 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 naoa. Mbona umri haujafika, kwani una haraka gani usioe wewe? Kwani nani alokuteka wewe amekupa nini usioe wewe?
Gevido TV Singeli mabegani.
Masomo yamenishinda shule, sio kipaji changu, siwezi kufosi nisoelewa, na nimeshaamua hayo ndo maamuzi yangu, na wiki ijayo minaoa.
Mabegani.
Hiyo nyimbo inaitwa Naoa, si ndio hivyo?
Ya, na tunaoa hiyo.
Okay. Na tukihamia upande wa Singeli kama Singeli.
Mwaka huu kwangu ndo mwaka kufosi, japo mwanzo wa mwaka kwangu ulianza na mikosi, yani wasonipenda mimi nitawakela tena, sili chipsi kavu mwenzenu nalasekela, nauza boda boda bwana nanunua gari yangu.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Oh, sinywi soda na kunywa bia so shida zangu.
Nikikuwekea biti la Singeli unaweza kwenda nalo?
Yeah.
Bwana Dogo anajiamini. Kameramani yangu unamwona Dogo? Dogo anajiamini sana bwana, mimi namwekea biti la Singeli ambalo natumaini itakuwa perfect sana kumsupport. Naomba nikuwekee biti la Singeli na hisi ili hapa ili. Anaitwa AMCB kwanza mdogo wangu. Anaitwa Dogo John. Tumemwekea biti ambayo tunaikaga kwamba baki kabisa kwenye matangazo yetu na show zetu live kutoka Gevido TV. Dogo John, twende.
Oya mama, sio kwamba sikupendi mama, nakupenda sana, ila na moyo wangu vyote umevichanganya.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Sasa ningefanya nini sasa nionekane mimi muungwana? Mi mdogo lafu kibishi, mimi napambana mama.
Dogo John huyo bado tupo naye hapa.
Da, mi nimesoma kwa sasa nimeelewa, mi nimesoma kwa sasa mi natembea. Kwanza masomo ni mazuri, nafanya najitahidi, shule ndo nakuwa mzuri, nafanya hadi hizo physics mama we. Da, mwalimu wanichapa nanipenda sana, ndo maana najitapa najiona mimi mwaya. Da, kuna somo nalipenda mimi wanalitaga stadi, nikifanya na mziki hala za mziki hazikosi mama wewe. Mimi nalipenda, ndo maana sasa hivi mnaniona na trendi kwa somo la stadi. Kwanza tukifundishwa tunaelewa sisi, hatutaki ujinga, tukidota tunapigwa stiki. Na walimu mimi na bado nanielewa kila kitu, nabaki mimi natetemeka. Kwani kosa gani mwalimu mimi nimekosea? Najiona chizi yani, kwanza natetemeka nikikosa mtihani. Nafanya minalia, napanda nasubiani, nakaa chini navumilia mama wewe. Ah, maisha ya shule mazuri. Oh, maisha ya shule mazuri mama.
Bwana Dogo John anajua sana. Dogo John anajua sana mdogo wangu. Hongera. Hivi nyimbo zako unatungia, hebu niambie ukweli.
Yeah.
Nyimbo zako unatungia unaandika mwenyewe?
Nyimbo zangu mimi natunga mwenyewe, bali moja moja sana ndo ambayo naandikiwa.
Okay.
Yeah, ila kwa 100% nyimbo zangu mimi naandika.
Okay. Na nikisema labda wewe kama wewe shuleni kama shuleni. Wewe tuseme wewe kama wewe Dogo John, Mama Samia Suluhu unamzungumziaje? Rais wetu.
Rais wetu ni mzuri na rais wetu kiufupi si tunamkubali, na hata haya mambo ya shule Mama Samia kiukweli kaeka vizuri na tunaendelea na masomo, kiufupi tunamshukuru. Na mama yetu pia tunaomba azidi kusikiliza mziki wa Singeli na kuendelea kuusapoti. Kwa hiyo Mama Samia tunataka tena mitano.
Okay, ushauri labda kumtungia
Yeah.
Gevido TV
nyimbo mama?
Mama nilishamtungia
Singeli mabegani. Mabegani.
Ipo, upo tayari hapo kuniambia?
kwa sasa hivi hapa iko studio bado, ila nilirekodi Tanga kwenye show.
Lakini unaikumbuka.
Sikumbuki kiufupi.
Uikumbuke mafaili hapo mengi sana ya nyimbo.
Yeah. Ukiachana ningeikumbuka lakini Nilikuwa ni idea ya pale pale, kwa hiyo siwezi nikaikumbuka ya.
Ah, okay. Maana yake ilikuwa freestyle.
Ya.
Bwana, leo bwana nipo na Dogo John, nimeenjoy sana sana zaidi ya sana. Unajua mtaani kwetu jamani kuna vipaji, mtaani kuna vipaji. Kwa hiyo kipaji cha mwanao, wewe nicheki DM hapo. Bwana Vido dondoka sehemu fulani bwana, kuna kipaji fulani hivi na hivi na hivi. Bwana kipaji hiko kweli tutakifikisha mjini kwa Bongo, kwa Tanzania tutakifikisha sahihi kabisa. Maana ndio maana naambiwa Gevido TV Singeli mabegani. Maana tunabeba vijana yoyote, design yoyote, uwe mtu mzima, uwe kijana mdogo, uwe kipaji ambacho unachukia, tucheki DM hapo tutusupport. Bwana mdogo wangu, safi sana.
Ya. Hamna shida, sisi tunaendelea kupambana na tutatoa mangoma makali zaidi ya haya.
Ongea neno la mwisho kwa Tanzania na angalia kamera yetu pale, ongea neno la mwisho kwa Tanzania.
Watanzania wangu, mashabiki zangu, kiufupi mimi naomba mnisapoti, muendelee kumnisapoti, kulike mimi kila kitu, naleta vitu vizuri zaidi kuliko hivyo. Kwa hiyo naomba sana mniendelee kunifuatilia na kunifollow. Naipatikana Dogo John mitandao yote ya kijamii.
Yes, I wish your boy Vidi, videoboy.com babake na Jay. Bwana nipo sehemu fulani hivi. Siwezi nikataja location maana yake watoto siku hizi wanabebwa bebwa sana. Wala ana uongozi wake, ashasema ana uongozi. Asema mdogo wangu njoo huku tuchukue mahela mengi sana bwana. Hapana, wish your boy Vidi, videoboy.com. Nyuma ya kamera nilikuwa na mdogo wangu hapa ni Justin aka wa kunyoa brand. Wish your boy Vidi, videoboy.com babake na Jay.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.